Neno lisemalo, kijana tenda mema upate kibali cha mibaraka yako, sawasawa na neno la Mungu lisemavyo katika kitabu cha Mwanzo 4:1-7. Nayo inasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habil. Habil alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana, Habil naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapaswa uishinde. Hivyo huduma ya KKK Ministry Kitunda Nyantira inaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga kupitia idara ya vijana wanakualika katika kongamano kubwa la vijana litakalofanyika kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 18 mwezi wa 6 2023 katika kanisa la KKK Ministry. Kama kijana, njoo tujifunze maisha ya ujana, mahusiano na ndoa, maadili, uchumi na mafanikio. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Leonard Simfukwe atakayetulisha na kutufundisha neno la Mungu. Chakula na malazi vitakuwepo kwa watu wote kwa siku zote 7. Waweza kuwasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0693071173 au 0655927745 au 0659625225 au 0785060453. Tutakuwa live kupitia Maachilio Online TV. Njoo ujifunze neno la Mungu, njoo mwalike na jirani yako, watu wote mnakaribishwa.